Karibu tena hapa hapa TVX. Mimi naitwa Director Nicholas, nipo hapa kukupa mautundu na maujanja ya moja kwa moja kwenye Adobe Premiere. Leo nataka nikuonyeshe kitu hapa, namna ya kuweka video ndani ya text. Hii ni transition nzuri sana au ni effect nzuri sana, huwa inatumika sana kwenye video, baadhi ya video za muziki, video za movie, matangazo, unakuta vitu vya namna hii vinafanyika. Sasa leo nipo hapa nikuonyeshe namna gani ya kufanya. Hamna sehemu nyingine za kupata ujanja kama haya zaidi ya TVX, na mimi ndio na muongozaji wako, naitwa Nicholas. Okay, twende moja kwa moja kwenye Adobe Premiere. Sasa nataka kufanya hapa, naingiza project yangu. Nachukua video ambayo nataka kuiweka. Let nichukue hii hapa. Niweke hii. Ni kitu rahisi tu, yani sio kazi ngumu, lakini ukitazama ni kama ni kazi ngumu, lakini ndio namna tunatakiwa watu wa creativity tuwe hivyo. Okay, ngoja install kwa sababu ni video kubwa, ngoja iingie. Sawa. Okay, hii ni video ya muziki ambayo nilishawahi kuishuti. Ngoja nichukue kipande. Na hisi nitachukua hapa na kuelekeza tu mfano ili na wewe kwenye video zako mambo ya mautundu yawepo. Okay, hii ndio kipande ambacho nachukua, nitakidrag, nitakileta huku, nitachukua bila audio kwa sababu ni video ambayo ishapostiwa, so isije kaleta copyright. Sawa, nimesha add video yangu hapa. Ninachohitajika kufanya cha umuhimu kabisa. Kama video hujaiangalia kwanza, hii video inaitwa Kichuna, ameimba Tuna. Nadhani unaona mambo ni fire, mambo ni moto. Okay, tuachane na hayo mambo hayajatuleta hapa. Sasa nachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuandika text. Sawa, nitaandika text yangu ambayo nataka niiweke. Nita control T kwa watu ambao wanatumia 2017 Adobe Premiere Pro CC au ambao wanatumia zaidi, basi nitakuja kwenye file, new and then title. Sawa, mimi nitachukua shortcut command T and then nitapiga okay. Here we go. So baada ya kuniletea huku kwenye text, nitaandika text yangu. Nitaandika labda XO. Nitatumia maandishi haya XO, nitayakuza. Okay. XO, natumia font inaitwa Peps. Unaweza ka download na wewe, ipo kwenye dafont.com. Okay, namna hii hapa. Naomba nitumie maandishi haya. Kwa nita close hapa juu, alafu nitakuja kwenye panel yangu hapa ya project, nitaiadi text juu ya video. Sawa? Namna hiyo hapo. Nachohitajika kufanya hapa ni kuja kwenye effect and then nita search track. Okay, track. Itaniletea hapa track matte key. Hii ndio tutakayoitumia hapa kwenye haya maandishi ili video ikae ndani ya maandishi. Kwa nitakachofanya ni kuchukua hii track, nitaiweka kwenye text. Okay, nitaiweka hapa, nitaiadd and then nitakuja kwenye effect. Sawa? Nitakuja kwenye matte hapa, nitai click and then watakachokuletea hapa juu kwamba uweke video number 3, na kwenye channel yetu video yetu ipo kwenye namba 1. Kwa hiyo zingatia wao maelekezo yao. Kwa hiyo chukua hii video uweka kwenye track namba ngapi? Namba 3. Kwa nita click hapa namba 3 and then nitachukua hii video yetu nitaihamisha mpaka kwenye track number 3. Okay, ukiletewa hivyo kwa uta click tena ile title, utakuja huku nitabadilisha hapa kwenye matte hapa. Kwenye matte nitaweka Luma. Itaniletea hapa video, utaona ipo ndani. Sawa eh? Ukinikiplay hapa unaona kuna video ambayo ipo ndani ya maandishi. Sasa wakikuletea black and white kwenye maandishi yako huko nyuma, yaani video yako ilikuwa na rangi alafu imebadilika. Sasa usiofu, ndio maana upo na mimi Director Nicholas nikuelekeze namna ya kufanya hapa. Sasa hatujakosea, hii ni style moja wapo ya kufanya hapa. Sasa nataka video yetu ibaki na rangi kama jinsi ilivyo. Kwa cha kufanya nita remove ile track matte key, And then nitachukua video yangu kama kawaida, nitaiweka hapa chini. Sasa cha kufanya, utachukua ile track, sawa, utaiweka kwenye video. Mwanzo tuliweka kwenye title, sawa? Sasa hivi tutaweka kwenye video, kwa utachukua tutai add. Okay. Baada ya hapo atakuelekeza hapa juu unaweka kwenye video namba ngapi, sawa. Title yetu ipo kwenye namba 2, kwa hiyo nita click tu namba 2. Unaona? Kwa hiyo hivi sasa tupo na video yetu na rangi yake kama jinsi ilivyo. Usisahau bwana kunifollow katika Instagram, natumia Nicholas Shutit. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya TVX. I'm out.